Lakini kabla sijachukua maamuzi ya kufika hapa, nilitoka moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Ni kwa kweli, badala ya kufika pale nilifukuzwa kama mbwa. Jamani, kwa kweli hii hali mimi bado sijajua kuna tatizo gani ambalo lipo. Kweli mimi sioni ushirikiano hadi kufikia hapa. Nimefika hapa, hizo nguo za Warda siku ile mliziona, leo nimezifuata nguo za mtoto wangu nijue wapi pa kutupa, nimekuja kukuta nguo zimezolewa. Ni nani aliozoa mimi sijui.
Mimi itakuwa imetokezea barabara kubwa hii.
Inatokezea, lakini sisi tunaenda kuingia, kuna sehemu hatufiki huko.
Inatokezea barabara kubwa ni tunaenda kwa pale mbele pale kwenye ile suli gari lilipo, ndo nakatisha kona kwenye wale bodaboda kwenye ile gari nadhani.
Leo ni siku nyingine, mtazamaji wa Global TV, tumekuja Kibaha kwa ajili ya kuonana na Mwalimu Wema. Hii ni baada ya Mwalimu Wema kutafuta familia ya Warda na kuambia kwamba anahitaji ushirikiano. Kwa hiyo Global TV pamoja na familia tumefunga safari, tumekuja Kibaha, lakini tumeanzia Sofu. Hii ni baada ya mama kuomba kupita hapa alipokuwa akiishi Mwalimu Wema kwa ajili ya kuchukua nguo ambazo uliziona kwenye Global TV mwanzo kabisa tulivyokujaga, tulikuta nguo za Warda zimetupwa nyuma ya nyumba, lakini leo mama akasema kwa kuwa Mwalimu Wema amenitafuta na nataka kwenda kuzungumza naye, basi tupite pale alipokuwa akiishi mwanzo nichukue nguo za mwanangu niondoke nazo. Kwa hiyo sisi tumepita hapa kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi Mwalimu Wema na mama Warda kwa ajili ya kuchukua nguo, lakini baada ya kufika tumekuta nguo zile hazipo. Kwa hiyo mama atazungumza kidogo na baada ya hapo sisi tutaendelea na safari kwenda Bokotimiza kwa ajili ya kuonana na Mwalimu Wema aweze sasa kuzungumza na mama Warda nini anachohitaji kutoka kwa familia, kama alivyosema mwanzo kwamba anahitaji ushirikiano. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, na nyuma ya kamera ninaye Motel, na hapa tulipo tunaripoti kutokea Kibaha.
Mimi niliamua moja kwa moja na familia yangu kuja kuzichukua hizi nguo ambazo tuliziona mara ya kwanza za mtoto wangu, ili nifanye maamuzi ya kwenda kuzika nyumbani mwenyewe ambako najua jinsi ya kutupa. Lakini kabla sijachukua maamuzi ya kufika hapa, nilitoka moja kwa moja mpaka kituo cha polisi ili niweze kujua nini kinaendelea na pia kuwaomba ushauri tushirikiane juu ya hili ambalo nataka nilifanye. Lakini kwa kweli badala ya kufika pale nilifukuzwa kama mbwa. Jamani, kwa kweli hii hali mimi bado sijajua kuna tatizo gani ambalo lipo. Kama serikali inashindwa kunisaidia, hata nani atanisaidia? Sasa nilipoona kama kule kwa mkuu yule mpelelezi wangu ambaye anaitwa Rehema amenifukuza, nikaomba tu mimi hawa Global TV twendeni mnisindikize hadi pale mimi nikazichukue nguo zangu, kwa sababu lengo nianze kupitia polisi nielekeze nini ambacho kimenileta au nini ambacho kinatakiwa kifanyike au nini ambacho kinaendelea kutokea siku hiyo hadi leo. Lakini kiukweli mimi sioni ushirikiano hadi kufikia hapa. Nimefika hapa, hizo nguo za Warda siku ile mliziona, leo nimezifuata nguo za mtoto wangu nijue wapi pa kutupa, nimekuja kukuta nguo zimezolewa. Ni nani aliozoa mimi sijui.
Ni kweli, kwa sababu toka mwanzo kama tulivyosema kwamba ushirikiano pale polisi tumekuwa tumeukosa, na pamoja na hayo yote kidesturi na kawaida yetu, kwa sababu tumeshafika mahali tumeshajikatia tamaa kwamba mtoto wetu kuwa hai ni ngumu, na ndio maana tukaamua maamuzi ya kwamba basi kwa sababu zile nguo zilikuwepo pale zilikusanywa, tuweze kuzichukua kidesturi yetu, tuweze kuzihifadhi katika namna ambayo tunavyohifadhi. Lakini ni kwamba zile nguo tayari zimeshakusanywa, zimeshachukuliwa, amezichukua, tulikokuwa tumeziacha hapo kama moja ya ushahidi fulani. Lakini baada ya kuona kwamba hata polisi kwamba hawajatupa msaada huu wa kuweza kushuhudia hili tukio tulipokuwa tunalalamika na nguo zimetupwa na huyu mtu amehama na nini, lakini yote hayo ikashindikana. Sasa kwa sababu imeshindikana, tukaona kwamba basi tuliacha kwamba ni ushahidi ili serikali watusaidie katika hilo. Lakini sasa ushahidi ule ni kwamba sasa amefika mahali wamekwisha kuja kuchukua tena, ni kwamba ninaamini kabisa wazi kwamba atakuwa ni huyo huyo mwalimu ambaye amekuja kuzikusanya akaziondoa ili tuendelee kupoteza ule ushahidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.